Haramisha. Ni kosa kwa Muislamu kuharamisha kitu ambacho Allah amemhalalishia. Kwa hiyo kama tunavyofahamu kwamba kama alivyouliza akhi swali lake kwamba kwao kijijini kuna mila na desturi, kuna kisima cha samaki ambao hao samaki haitakiwi kuguswa. Mila na desturi zao ni kabila gani? Ni kabila gani hiyo mila?
Wasimbiti.
Eh?
Wasimbiti.
Wasimbiti, kwamba kuna kisima kina samaki na wao wameambiwa samaki hawa hawatakiwi kuliwa. Kwa sababu gani wanasema?
So wazee walisema hao samaki wasiguswe.
Kwa sababu wazee walisema hao samaki wasiguswe. Na vile vile kuna kuni ambazo zipo, hizo kuni hazitumiki. Wazee wenyewe wanaitakidi kwamba hizo kuni zikiwashwa hazitowaka. Tuelewana? Huku kwanza ni jambo hili ni makosa, kwa sababu ni kujiharamishia yale ambayo Allah ameyahalalisha. Elewana? Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi ametuhalalishia vitu mbalimbali, na kaida inasema al-aslu fil ashyai al-hillu wal-ibaha, asili katika vitu ni uhalali na ni mubaha. Asili katika vyakula, asili katika mavazi, asili katika vinywaji, asili katika vitu vya kidunia vyote tunavyotumia, sawa, ni halali kuvitumia hata yaji at-tahrim, mpaka uje uharamu wa kuharamisha kwamba hiki kitu hakifai, ndipo utakiacha kwa sababu ya ule uharamu uliotokana na sheria. Tuelewana vizuri eh? Kwa hiyo samaki ni katika vyakula ambavyo sisi tumehalalishiwa. Kujiharamishia ni jambo lisilofaa. Watu wakajiharamishia jambo hilo ni jambo lisilofaa, ni makosa watu kujiharamishia. Tuelewana vizuri? Au matumizi ya kuni, watu wakajiharamishia labda miti fulani haifai kutumika kwa sababu ya mila na desturi. Hayo mambo hayajuzu kisheria, ni makosa. Swali, je, sasa itakapokuwa jamii imeshaweka utaratibu wao, tuelewana vizuri, na wewe unaishi ndani ya jamii hiyo, je, wewe utafuata utaratibu wa jamii hiyo eh? Utafuata utaratibu wa jamii hiyo? Na je, ukifuata utaratibu wa jamii hiyo, si utakuwa umewatii eh? Na tunaambiwa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumuasi nani? Allah subhanahu. Hili jambo lina hali mbili, kuwatii watu hao kuna hali mbili. Tuelewana vizuri? Itakapokuwa jambo hilo liko chini ya mtawala, mfano wewe ni raia na utaratibu huo uko chini ya watawala, viongozi wanaowaongoza ninyi, basi ninyi mtakuwa ni mutar, mtakuwa mmetenzwa nguvu katika hilo jambo. Lakini katika itikadi zenu ninyi lazima muitakidi kwamba vile vitu ni halali, lakini kutoka kuvitumia vitu vile mtakuwa mmetenzwa nguvu na sheria na wale viongozi wenu, kwa sababu mkiingia katika kuvitumia mtakuwa mnapata madhara yaliyokuwa makubwa kuliko kuviacha. Tuelewana vizuri eh? Kwa mtakuwa mmetenzwa nguvu. Hii ni hali ya kwanza. Lakini wakati huo huo, hali ya pili ni pale ambapo kutakapokuwa ni desturi zipo lakini hazina ziwio lolote kwa mtu. Ukila wale samaki huziwiliwi, ni itikadi tu ipo, lakini haina ziwio lolote kwamba wewe ukitumia samaki wale labda unapigwa, unaadhibiwa. Ni ziwio tu, basi wewe utakula vile vyakula na wewe utajiondoa katika itikadi hiyo. Tuelewana vizuri? Kwa sababu ni vyakula ambavyo vimehalalishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe hutoingia katika huo utaratibu. Na katika hali zote mbili, jitahidi wewe ambaye umesoma dini Uibainishie jamii yako, uielimishe jamii yako, uifundishe tauhid, watu waondokane na i'tiqadat alfasida, itikadi mbovu. Na hapa ndo utaona kuna umuhimu wa Waislamu kusomeshwa masomo ya aqida na tauhid. Na ndo maana mitume wote walianza kuwalingania jamii zao mambo ya aqida na tauhid kwa sababu ya mambo kama haya. Tuelewana vizuri? Kwanza mafungamano yao na Allah kuyasahihisha na kuyatengeneza vizuri, lakini vile vile huenda kutokana na ushirikina watu wakajiharamishia vile vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewahalalishia katika vitu, katika vyakula, katika mavazi, katika vitu mbalimbali. Wewe ni wajibu juu yako talibul ilmi ambaye umesoma dini na unaelewa, basi uitumie hiyo fursa katika kubainisha haki na katika kuielezea jamii na kuifundisha jamii walau kidogo kidogo, dawa taratibu, watu wataelewa. Elewana vizuri. Ama namna ya kuliendea hilo jambo inategemeana na hali aina mbili ambazo nimezieleza. Ikiwa jambo liko chini ya mtawala, kwamba wewe ukiliingia lile jambo unaweza ukaumia, ukapigwa, ukauawa, ukafungwa jela, utaliacha. Lakini unaacha si kwa sababu chakula kile ni haramu au kutumia wale kuni ni haramu. Ama katika hali ya pili, ikiwa hakuna zuio, utatumia kama kawaida, kwa sababu hakuna zuio lolote na hakuna uharamu katika vitu hivyo na katika vyakula hivyo. Allahu a'la wa a'lam wa jazakumullahu khairan. Naktafi bihadha alqadr. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.